Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro imeendelea kutekeleza maelekezo ya Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan juu ya utengaji fedha ya mapato ya ndani hasa kwenye kuwainua kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Leo tunatoa shilingi milioni 681,776,000 kwa ajili ya kukopesha vikundi vya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Tarajio yangu tukija tena kutoa mikopo nione namba ya walemavu imeongezeka. Walemavu tunao wengi sana manispaa ya Morogoro. Tunapowapa mikopo na ndiyo utegemezi unapungua, na wao wanafanya shughuli zao, na wote tunafahamu huko ulemavu wa kuzaliwa, mtu anazaliwa tunakuja duniani ni mlemavu, lakini huko ulemavu ambao sisi wote tumesimama hapa tunajiona wazima, kesho hatujui tutakuwa ni watu wa aina gani. Ndipo Waswahili ambapo wanasema hujafa hujaumbika, mzima wa leo mlemavu wa kesho. Sasa usisubiri wewe mzima uje kuwa mlemavu ndio upige kelele juu ya jambo hili. Ni wajibu wetu kuwasemea sasa, na manispaa Morogoro wako wengi, tuwawekee mazingira wezeshi, tuwape elimu, tuwafate walipo, wakae kwenye utaratibu unaotambulika, tuwakopeshe. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Mwenyekiti wa chama yupo hapa. Chama cha Mapinduzi kinasema binadamu wote ni sawa, kila mtu anastahili heshima na anastahili kutambuliwa utu wake na thamani yake.
Baada ya kamati ya halmashauri kufanya uhakiki, kamati ya wilaya ya uhakiki wa mikopo ilikamilisha kazi hii ya upembuzi na uhakiki na jumla ya vikundi 74 ilipitishwa, ikiwemo vikundi 49 vya wanawake, 17 vya vijana na vikundi 8 vya watu wenye ulemavu kwa mchanganuo ufuatao: vikundi 48 vya wanawake vilipitishiwa mkopo wa shilingi milioni 421,509,000. Vikundi 17 vya vijana vilipitishiwa shilingi milioni 231,836,000 na vikundi 8 vya watu wenye ulemavu vilipitishiwa shilingi milioni 28,440,700. Hivyo kufanya jumla kuu ya fedha za mikopo ambazo leo utazizindua rasmi kwa maana ya mikopo kwa robo ya tatu na ya nne ya mwaka 2024/25 kufikia jumla ya shilingi milioni 681,776,700.
Wajasiriamali hawa leo wanayo furaha kubwa sana ya kuipongeza manispaa ya wilaya yetu ya Morogoro, na wanayo furaha pia ya kumpongeza rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu mikopo hii ya asilimia 10 waliopewa na hatimaye kuweza kuwasaidia katika biashara zao.
Basi kwa niaba nawakilisha kushukuru Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro kupitia kwa mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro kwa kutuona kwamba nasi tunastahili kupatiwa mkopo wa kina mama, Hivyo tulipata mkopo miaka kama mitatu au minne iliyopita, tulipatiwa mkopo wa milioni 19 na tulifanikiwa kununua bajaji mbili. Lakini pia tunashukuru katika bajaji hiyo, na tumepatiwa tena mkopo juzi, tumepatiwa tena milioni 36 Na sasa tuna bajaji 5.
Mimi naitwa Athumani Omari Mohamed, natokea kikundi cha Morogoro Hopeful Living cha kata Sultani Area. Kikundi hiki ni kikundi cha watu wenye ulemavu, na mwaka 2019 tulianza kupata mkopo wa kwanza shilingi milioni 3 na tulifanikiwa kulipa huo mkopo, na mwaka 2020 tukafanikiwa kukopeshwa milioni 8,200,000, yani mkopo wa bajaji. Kwa hiyo tulikuwa na mradi wa bajaji moja. Kwa hiyo tulifanikiwa pia kurejesha mkopo huo, na mwaka 2024-25 tumefanikiwa kukopeshwa shilingi milioni 22 ambazo hizo pesa ni za majaji mbili, yani majaji mbili ni milioni 21 kwa misingi ya ile milioni 1 kwa ajili ya kugharamikia zile majaji ili kuingia barabarani. Kwa hiyo mimi ni mojawapo natoa ushuhuda kwamba serikali wanatoa pesa, wanatoa hii mikopo na wanawasaidia wananchi, hususani makundi ya watu wenye ulemavu na makundi mengine hayo mawili yaliyobakia, vijana na wakina.